Nilisema hata mwanzo kwamba viongozi wawe serious na wachezaji wao, au wachezaji tunawalipa, msiwaachie yani wanavyotaka wao. Wachezaji wawe chini ya viongozi na viongozi wawe na sauti kwa wachezaji wao. Hapo wachezaji watajielewa. Lakini wachezaji kama wataachiwa huru, yani wanataka wanavyofanya wanavyotaka wao, sisi timu haitafika mbali hiyo. Hiyo ndio maoni yangu.
Kwa takriban michezo 5 ama 6 ambayo mmecheza kwenye michezo ya ligi, kuna baadhi ya washabiki wa Simba kama walikuwa wanalalamika hivyo, wanasema Simba inacheza lakini haina furaha, pamoja na kupoteza mchezo wenu ule wa mtani na kutoa sare dhidi ya Namungo. Binafsi nataka nifahamu kwa ujio wa kocha mpya, nafasi ya ligi bado unaiona kwamba Simba ina nafasi ama unaona tena kuna nafasi ya sisi Simba kuja kuvimba mara baada ya kuweza kumpata kocha mpya?
Sisi bana, nafasi ya ubingwa tunayo kubwa sana. Raundi ni 8 tu imechezwa au 9. Kwa hiyo nafasi ya ubingwa tunao, inachotakiwa tujipange. Narudia kwamba tujipange, kila mtu aelewe wajibu wake. Lakini nafasi ya ubingwa bado ipo pale pale, na imani ubingwa tutauchukua.
Una imani?
Ubingwa tutauchukua kama uongozi ukiwa thabiti, wachezaji wafanye wajibu wao, basi sisi washabiki tayari tunajua wajibu wetu. Hiyo tuzo tu imedhihirisha kwamba washabiki wa Simba wanajielewa. Sasa viongozi na wachezaji nao wajielewe, watekeleze wajibu wao ambayo ipo basi.
Misimu minne mfululizo kama sio mitano mmeweza kuishia hatua ya robo kwenye klabu bingwa. Na sasa mnakuja na Benchika, mmoja kati ya makocha ambao wanaofahamu vizuri mpira wa Afrika. Unaonaje kwa ujio wa kocha huyu, kuna nafasi ya kuweza kusonga mbele kufika nusu, ikibidi hata fainali au hata kuchukua kombe kabisa?
Unajua sisi Simba kwa michezo ya kimataifa ndio wenyewe. Si mwana jana Utopolo umepigwa 3. Hebu shangilieni maana jana Utopolo umepigwa 3 jana. Sasa sisi huyu kocha kweli nikiri kabisa kwamba huyu kocha ana uzoefu na michezo ya Afrika. Sasa kama ana uzoefu na ameifikisha timu yake USM Alger finali, basi tuna imani kwamba atatufikisha mbali, malengo yetu yatatimia kufika nusu finali angalau, pengine na kuchukua, Mungu akitujalia na kombe tunachukua, kutokana na CV ya huyu kocha na kutokana na uzoefu ambao anao, tuna imani kwamba tutafika mbali.
Tanzania ni timu mbili kubwa ambazo Simba na Yanga zinazotuwakilisha kimataifa. Kuna wewe na mtani wako. Jana mtani amecheza amefungwa, wewe unafurahia. Huu ni uzalendo?
Unajua mtani, kuna siku niliongea kwamba mtani aje ajifunze kwetu.
Yanga.
Yanga huyu Topolo huyu aje ajifunze kwetu. Michezo ya kimataifa hana yeye, hapo atatamba humu tu ndani hapo kwenye ligi zetu hapo, lakini nje hana mabavu, nje hawezi. Si jana umeona kapigwa 3 na bado hapo anakuja kupigwa tarehe 2 hapo. Tarehe 2 bado anakuja kukumutu hapo na Mwarabu.
Alahali.
Alahali huyo anakuja kumkumuta.
Kikosi cha
Sasa tutaona hapo kwamba wakati sisi tumetoa draw walitubeza. Sasa tuone kwamba hapo tarehe 2 wanafanya nini.
Wamesema wale weupe tu.
Hawana uwezo, hawana kitu. Wao si nimekwambia wanatamba na siku ile kupigwa hiyo 5. Si unajua mchezo unachezwa hata nje ya uwanja bwana.
Waliwazidi kwa nje.
Ndio hayo. Mtu unaingia uwanjani unaruka ukuta bwana. Umeona wapi hiyo? Hiyo timu kweli, yani professional team hiyo, unaruka ukuta. Kwa hiyo hao michezo ya kimataifa mambo ya kuruka ukuta hamna kule.
Kwa hiyo jana hawajafanya mambo yao.
Mambo ya bahasha hamna kule.
Jana hawajafanya mambo hayo.
Jana si umeona? Wamefanya nini? Sio wamepigwa 3 jana.
3 bila.
3 bila. Na bado hiyo mwanzo huo. Na bado.
Lakini binafsi unahisi aliteleza wapi mtani?
Sio kuteleza, mpira hana. Mpira hana.
Mpira hana kupiga tano.
Anateleza hana, kanipiga 5, si nikwambia mambo ya kurukana ukuta hapo. Lakini kule hamna bahasha wala hamna ukuta pale. Kule mpira unachezwa halali. Ndio hayo matokeo yake matatu jana. Na bado zile 5 zitarudi hizo 5 zinarudi.
Alizokupiga wewe zinarudi.
Zinarudi. Si tupo hapo, halali ipo inakuja hapo. Tena atamkumuta hapo hapo.
Pale pale ambapo amekupiga wewe.
Hapo hapo.
Lakini kwa mchezo ambao Yanga jana ameucheza unaona ana nafasi ya kuishia wapi?
Hana mpira, hana mpira afike kokote. Tena kwenye kundi weka hiyo hifadhi hiyo. Sawa? Kwenye kundi anakuwa mtu wa mwisho huyu.
Yanga.
Kwenye kundi anakuwa mtu wa mwisho. Sasa leo angalia sisi tunavyofanya mambo yetu hapa.
Mbona kama umemkatia tamaa hivi?
Yaani tuko kimataifa.
Mbona kama umemkatia tamaa?
Hana uwezo. Uwezo hana. Yeye mpira wa hapo hapo mpe ifu yenyewe imemfunga. Hapo timu ambazo anacheza nazo ni hizo Mtibwa nini ndio timu zake hizo.
KMC, Simba.
Ndio timu zake. Sio Simba.
Simba tano.
Simba Simba kanipiga, simekwambia kwa kuruka ukuta. Ndio ametupiga 5. Lakini hana uwezo kimpira.
Sasa tuzungumzie mchezo wako wa leo. Simba dhidi ya ASEC Mimosas.